Vya habari inayotolewa leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021 kwenye ukumbi huu wa Shaban Khamis Mloo. Ndugu wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi huu wa Shaban Khamis Mloo ambapo leo tena CUF Chama cha Wananchi kinaongea na umma wa Tanzania kupitia kwenu. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa na tunamuomba aifanikishe ratiba yetu hii muhimu. Tunawashukuru nanyi pia kwa kuitikia wito wetu huu na kwa kazi nzuri ambayo daima mmekuwa mkiifanya kwa weledi na uadilifu mkubwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu wanahabari, wiki nne zilizopita tulikutana hapa kuzungumzia maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lililoketi Novemba 5 na Novemba 6 mwaka huu na kufanya maamuzi mbalimbali ambayo yalistahili kufika kwa wanachama wetu nchi nzima na mengine kwa Watanzania wote. Kwa namna ya kipekee tungependa kuwakumbusha viongozi na wanachama wetu nchi nzima kuzingatia kalenda ya uchaguzi ndani ya chama unaostahili kuanza mapema iwezekanavyo kwenye matawi yetu ya chama nchi nzima. Ni muda mwafaka sasa wa kuimarisha matawi yetu pamoja na kuanzisha matawi mapya kwa kuzingatia katiba ya chama. Ikumbukwe kwamba matawi imara yatatusaidia kupata mtandao imara wa chama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 na hatimaye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Matawi imara huzaa kata imara na kata imara huzaa majimbo na wilaya imara. Wilaya imara zitapelekea kupatikana kwa wajumbe madhubuti wa mkutano mkuu wa taifa ambao watapelekea chama kipate baraza kuu madhubuti mwaka 2013 na viongozi wa kitaifa watakaokivusha chama kwenye chaguzi zijazo.
23.
Mwaka 2023 badala ya 13, samahani. Tunatoa wito kwa wanachama na viongozi nchi nzima kuelekeza nguvu zao sasa kwenye ujenzi wa chama na uchaguzi ndani ya chama. Ndugu wanahabari, Novemba 9 mwaka huu tulipokuwa tunaweka bayana maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa juu ya masuala mbalimbali ya kinidhamu, tulibainisha adhabu mbalimbali zilizotolewa dhidi ya wahusika 14. Aidha, tuliweka bayana kwamba mchakato wa hatua za kinidhamu ulikuwa unaendelea kwa kuwa katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 inatoa haki ya kukata rufaa mkutano mkuu wa taifa ndani ya siku 14 tangu siku ya maamuzi ya Baraza Kuu ambayo muhusika anayalalamikia. Kwa kuwa maamuzi yalifikiwa Novemba 6, siku ya mwisho kuwasilisha rufaa ilikuwa ni Novemba 20 mwaka huu. Ndugu wanahabari, Novemba 27 mwaka huu chama kilipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa ya Novemba 26 mwaka 2021 yenye kumbukumbu namba HA.322 mkwaju 362 mkwaju 14 mkwaju 71 iliyoelekezwa kwa katibu mkuu wa chama cha The Civic United Front CUF Chama cha Wananchi, inayohusu kuwasilisha maelezo kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa na wanachama waliokuwa wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Barua hiyo ya msajili wa vyama vya siasa ilitokana na maamuzi ya wahusika 10 miongoni mwa wahusika 14 waliochukuliwa hatua za kinidhamu na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa Novemba 5 na 6 kuamua kwa hiari yao Kupeleka malalamiko yao kwa msajili kupitia barua 4 zilizowasilishwa kwa msajili. Wahusika 10 ambao ni pamoja na Hamidu Hassan Bobali, Musa Haji Kombo, Ali Makame Isa, Ahmed Khamis Salum, Dhifaa Mohamed Bakari, Mtumwa Ambari Abdallah, Hamida Abdallah Hueishil, Mohamed Vuai Makame, Abdul Juma Kambaya na Chande Omar Jidawi waliwasilisha kwa msajili wa vyama vya siasa barua kwa maana ya malalamiko juu ya hatua zilizochukuliwa katika baraza kuu badala ya kukata rufaa kama ambavyo uhuru huo walikuwa nao. Chama kilipokea barua ya msajili wa vyama vya siasa na barua hizo 4 za walalamikaji ambazo ziliambatanishwa kwenye barua ya msajili ambayo kimsingi ilikiagiza chama kutoa maelezo yanayojibu malalamiko ya walalamikaji ili kumsaidia msajili kutoa msimamo wa ofisi yake kwa mujibu wa katiba ya CUF Chama cha Wananchi. Nimesema walalamikaji walikuwa 10, lakini kuna barua 4 kwa sababu watatu waliandika barua binafsi, kila mmoja alijitegemea. Hamidu Bobali aliandika barua, Chande Omar Jidawi aliandika barua na Abdul Juma Kambaya aliandika barua, lakini wengine tuliowataja kwa pamoja waliandika barua moja. Kwa hiyo ikapelekea barua ziwe 4, walalamikaji wakiwa 10. Ndugu wanahabari, chama kilipokea barua ya vyama vya siasa na hizo barua 4 za walalamikaji ambazo ziliambatanishwa kwenye barua ya msajili ambayo kimsingi ilikiagiza chama kutoa maelezo yanayojibu malalamiko ya walalamikaji ili kumsaidia msajili kutoa msimamo wa ofisi yake kwa mujibu wa katiba ya CUF Chama cha Wananchi. Kabla ya kubainisha hoja za walalamikaji, tungependa wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wafahamu kwamba msajili kuviandikia vyama barua vitoe maelezo ya kujibu malalamiko ya wanachama ni utaratibu wa kawaida katika utendaji wa ofisi yake, na hilo tu halimaanishi ushindi kwa yeyote. Hoja za walalamikaji kama zilivyowasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa, pamoja na kwamba ziliandikwa barua 4 tofauti, malalamiko kwa kiasi kikubwa yalikuwa yanafanana. Yapo malalamiko ambayo yalilenga kuongea uongo na upotoshaji kwa kupotosha kile kilichotokea ukumbini, lakini yapo pia malalamiko yaliyotokana na kutoielewa katiba ya chama. Aidha, yapo pia malalamiko ya kulilia vyeo ambayo hayakuhusiana kabisa na maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lililoketi Novemba 5 na 6 mwaka 2021. Kwa faida ya wanachama wetu na wapenda ukweli nchi nzima, tumeona ni vyema na haki kubainisha malalamiko yao ambayo wamekuwa wakiyapitisha huku na kule kwa lengo la kutafuta huruma kwa madai ya kutotendewa haki. Moja, hitajio la kura kuzidi nusu ya wajumbe kuzingatia ibara ya 115 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya CUF toleo la mwaka 2014 ambayo ni ibara ya 118 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya CUF toleo la mwaka 2019 inayotambulika kwa sasa. Walalamikaji wamenukuu ibara ya 115 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya mwaka 2014 na kujenga hoja kwamba maamuzi yaliyowahukumu baadhi yao hayakuwa halali kwa sababu tu hayakuzidi nusu ya wajumbe wote. Kwa mujibu wa katiba ya CUF Chama cha Wananchi, na kwa kuzingatia maelezo yanayoongoza ibara hii, kuna maeneo ambapo ibara hii haiwezi kuongoza maamuzi, na hii inatokana na maneno yanayotangulia ibara hii. Ibara ya 118 inaanza, tunafunua katiba ya Chama cha Wananchi CUF, ibara ya 118 ambayo wenzetu waliinukuu inasomeka kama ifuatavyo: ila pale ambapo imeelezwa vinginevyo katika katiba hii, ila pale ambapo imeelezwa vinginevyo katika katiba hii.
Narudia, ila pale ambapo imeelezwa vinginevyo katika katiba hii, uamuzi wowote ule utafikiwa kwa kura za wajumbe ambazo zinapita nusu ya wajumbe waliohudhuria katika kikao husika. Lakini katika ibara hii, ibara ndogo ya 4 inasema masharti ya kifungu hiki hayatoathiri masharti ya vifungu vingine vyovyote vya katiba hii ambavyo vimetoa masharti ya upigaji kura juu ya suala lolote. Hiyo ndio ibara ambayo wenzetu walikuwa wanaitumia katika kudhihirisha kwamba wana malalamiko kwamba kura zilizopigwa hazikuzingatia ibara ya 115 ibara ndogo ya kwanza ambayo sasa ni ibara ya 118 ibara ndogo ya kwanza. Ndugu wanahabari, maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa huongozwa na ibara ya 81 ibara ndogo ya 3 na si ibara ya 115 ibara ndogo ya kwanza. Ibara ya 83, ibara ya 81 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi toleo la mwaka 2019 inasomeka kama ifuatavyo: ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa yatafikiwa kwa maafikiano au kwa wingi wa kura, kwa maana ya simple majority. Na hii ndio ibara ambayo Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liliitumia kwenye kufikia maamuzi yake katika kikao cha tarehe 5 na tarehe 6 Novemba katika kuamua kadhia juu ya makosa ya kinidhamu. Lakini hoja ya pili ni hitajio ya kura ya siri kwenye maamuzi. Wanahitaji ibara ya 111, 115 ibara ndogo ya pili kimakosa, kwa sababu yenyewe pia haihusiani na kura ya siri. Bila shaka walilenga ibara ya 115 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya mwaka 2014 ambayo ni sawa na ibara ya 118 ibara ndogo ya 3 inayosema kwamba kura katika shughuli zote za uchaguzi itakuwa ni asiri. Shughuli zote za uchaguzi itakuwa ni asiri. Ndugu wanahabari, akifafanua ibara hii, msajili wa vyama vya siasa Jaji Mutungi alisema wazi kwamba katiba ya CUF inaruhusu hata kura za kupanga foleni katika masuala yasiyohusu uchaguzi. Rejea barua ya Septemba 23 ya mwaka 2016 yenye kumbukumbu namba CUM NA.HA 322/362/14/85 yenye kichwa cha habari yahusu msimamo na ushauri wa msajili wa vyama vya siasa kuhusu mgogoro wa uongozi wa kitaifa uliopo katika chama chenu cha The Civic United Front CUF. Kama mnavyokumbuka, mwaka 2016 chama chetu kilikuwa katika mgogoro na yalijitokeza mambo mbalimbali yaliyohusisha maamuzi mbalimbali ya vikao mbalimbali ikiwemo baraza kuu. Wapo waliolalamikia maamuzi kwenda kwa msajili. Moja katika hoja zao ilikuwa ni kupinga juu ya kura zisizokuwa za siri katika maamuzi. Msajili wa vyama vya siasa akijibu malalamiko ya walalamikaji, moja katika hoja alizozijibu ni kuitumia ibara iliyokuwa ya 115 ibara ndogo ya 3 inayozungumzia kura ya siri na kufafanua kwamba ibara hii haikatazi kura za kunyosha mkono wala haikatazi kura za kupanga foleni, kwa sababu ni ibara inayozungumzia utaratibu mahsusi wa kupiga kura za siri katika jambo linalohusiana na uchaguzi na si katika mambo mengine. Lakini hoja ya tatu ni kudai kwamba vifungu vya 8.8a na 8.8b vya kanuni ya jumuiya ya vijana toleo la tarehe 30 Oktoba mwaka 2008 zilikiukwa. Ndugu wanahabari, vifungu hivi ambavyo vimetajwa Havihusiani kabisa na kadhia ya watu kuvuliwa wanachama au kuchukuliwa hatua za kinidhamu, yale yaliyofanyika katika tukio la tarehe 5 na tarehe 6. Lakini kama tulivyosema katika utangulizi wetu, yapo malalamiko mengine hayakuhusiana na swala la hatua zilizochukuliwa, bali yalizungumzia watu kulilia nafasi kutokana na maamuzi yaliyochukuliwa kabla ya hapo. Wapo walalamikaji wawili walitaja kifungu cha 8.8a na 8.8b vya kanuni ya jumuiya ya vijana wa CUF kwamba vimekiukwa wakati wakitenguliwa nafasi zao. Mmoja alikuwa ni naibu katibu mtendaji wa jumuiya ya vijana na mwingine alikuwa ni kaimu mwenyekiti wa vijana. Kwanza tungependa wanachama wetu wafahamu kwamba kanuni yoyote ya chama haiwezi kuitengua katiba ya chama. Pale ambapo katiba itatafsirika kwamba inapingana na kanuni, basi katiba ndiyo ipo sahihi. Hata hivyo, maelezo ya vifungu 8.8a na 8.8b vinafafanua kanuni ya jumuiya ya vijana toleo la tarehe 30 Oktoba mwaka 2008, ambapo katika kanuni namba 2.9 kuna maelezo yanayoonyesha sababu tano zinazoweza kupelekea mtu akapoteza uongozi wa jumuiya. Katika vipengele vilivyotajwa vitano, 2.9b vinasema kwamba kiongozi wa jumuiya anaweza kuvuliwa nafasi yake kwa kutumia vikao vya kikatiba au kikanuni. Sasa katika kufafanua kipengele hiki ndipo 8.8a na b ikaeleza vikao vinavyoweza kuwavua nafasi viongozi wa jumuiya, viongozi wa kitaifa, kwamba kuna wanaovuliwa na kikao chao cha vijana, lakini kuna ambao ni lazima wapelekwe baraza kuu. Lakini ukisoma kanuni iliyotajwa 2.9 ya mwaka 2008 toleo la Oktoba 30 kuhusiana na sababu za mtu kupoteza uongozi, kuna maelezo yafuatayo. Uongozi katika jumuiya utakoma kwa sababu zifuatazo. Moja, kiongozi kujiuzulu. Ya pili, kuachishwa kwa mujibu wa katiba ya CUF au kanuni hii. Ndio hii inayotupeleka kwenye 8.8a na 8.8b. Lakini sio sababu pekee. C, kujiunga na chama kingine cha siasa. D, kufariki dunia. E, kupata ugonjwa wa akili. Lakini mwisho, kutenguliwa kwa nafasi ya uongozi aliyoteuliwa awali na mamlaka husika kwa mujibu wa kanuni na hii ni kanuni ya msingi hata katika katiba ya Chama cha Wananchi CUF, kwamba mamlaka inayoteua imepewa mamlaka ya kutengua. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba malalamiko juu ya nafasi hizi, pamoja na kwamba hayana msingi kwa sababu tayari kuna maamuzi mengine ya Baraza Kuu yalipita, lakini kwa kuwa hawa wanachama waliokuwa wanachama na wengine wanachama mpaka leo wanapita wakidai nafasi zao za uongozi kwa kutumia vifungu hivi vya kanuni, huu ndio ufafanuzi wake. Kwa upande wa nafasi ya naibu katibu mtendaji wa jumuiya, mwenyekiti taifa ndiye mamlaka ya uteuzi kama inavyopatikana kwenye ibara ya 94 ibara ndogo ya kwanza kipengele L ya katiba ya CUF toleo la mwaka 2019. Hivyo akikutengua mwenyekiti huwezi kurudishwa na msajili. Kwa mujibu wa katiba ya CUF toleo la mwaka 2019, kiongozi yeyote wa kuchaguliwa atakuwa madarakani kwa miaka 5 tangu alipochaguliwa, na ikitokea sababu yoyote itakayopelekea uchaguzi kutofanyika, basi uongozi wake utarefushwa kwa miezi 6 tu na si zaidi ya hapo. Kwa mantiki hiyo, kama ulichaguliwa kuwa kiongozi wa JUVICUF Disemba 31 mwaka 2014, miaka 5 ya uongozi wako ilistahili kuisha Disemba 30 mwaka 2019. Na mwisho kabisa wa wenyekiti wako, kama uchaguzi haukufanyika, basi ulikuwa ni Juni 30 mwaka 2020. Rejea ibara ya 116 ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 116 ibara ndogo ya pili ya katiba ya CUF toleo la mwaka 2019 juu ya ukomo wa uongozi. Ndugu wanahabari, baada ya chama kupokea barua ya msajili wa vyama vya siasa, ilijibu kwa kutumia barua yake ambayo iliandikwa kwa msajili Novemba 30 yenye kumbukumbu namba CUF mkwaju AK mkwaju DSM mkwaju KM mkwaju 221 mkwaju 06 BK kwa msajili wa vyama vya siasa kuwasilisha maelezo kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo hatua tulionayo sasa, baada ya kuwa tumepokea barua kutoka kwa msajili na sisi tumejibu, ni kusubiri msajili wa vyama vya siasa atoe mwongozo kama ambavyo sheria inamtaka kupitia 6A na 6C vile ambavyo vimenukuliwa katika ile barua ambayo wenzetu walitambaa nayo mitandaoni. Tunaamini kwamba msajili ataongozwa vyema na maelezo yetu na katiba ya CUF toleo la mwaka 2019 kuwafafanulia walalamikaji jinsi maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Novemba 5 na 6 yalivyozingatia taratibu zote. Kikubwa cha kuwashukuru walalamikaji ni kwamba kwa maamuzi ya kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa wamekiepushia chama kuingia gharama kubwa za kuitisha mkutano mkuu wa taifa. Ndugu wanahabari, jambo lingine ambalo tungependa kuwataarifu wanachama wetu ni tishio la nembo ya chama kuchukuliwa na chama kinachotafuta usajili. Baada ya kuona tangazo la kuanzishwa kwa chama kipya kilichokusudia kutumia alama ya mikono miwili iliyoshikana, alama yetu ya chama iliyosajiliwa rasmi kama nembo ya CUF chama cha wananchi, chama kiliandika barua ya pingamizi kwenda kwa msajili, na bahati nzuri ilijibiwa na msajili kwamba barua imepokelewa na itafanywa kazi. Ni matumaini yetu kwamba chama hicho kitazuiwa kutumia nembo ya CUF. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ibara ya 86 ya katiba ya CUF chama cha wananchi toleo la mwaka 2019, moja ya majukumu ya kamati ya uongozi wa taifa ni kuhakikisha kwamba kamati za utendaji za wilaya zinajikita katika ujenzi na uimarishaji wa chama na kujiepusha na kushiriki katika kuanzisha au kuchagiza migogoro na utovu wa nidhamu. Pale inapotokea sababu, kamati ya uongozi ya taifa imepewa mamlaka ya kuvunja kamati ya utendaji ya wilaya kwa mujibu wa ibara ya 86 ibara ndogo ya kwanza kipengele B ya mwaka 2019. Kwa kutumia mamlaka hayo, kamati ya uongozi ya taifa imeivunja kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni ili kuboresha ujenzi wa chama wilayani Kinondoni. Tunatumia fursa hii kutoa wito kwa kamati tendaji za wilaya zote nchini kujikita kwenye ujenzi na uimarishaji wa chama kwa maslahi ya CUF na waache kubeba ajenda za watu wanaokidhamiria vibaya chama kwa maslahi yao binafsi. Kamati ya uongozi ya taifa iko macho na inaona popote nchini.